Kamati ya Amani wilayani Iramba ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ni askofu wa kanisa la TAG Yona Suleiman imefanya kikao cha kukemea na kulaani vikali vitendo vya kikatili na kuwataka viongozi wa dini pamoja na wazee maarufu kuwa mstari wa mbele katika kuitangaza amani na kuwafundisha watu kuwa na hofu ya Mungu.
Anahusika kwenye utunzaji wa amani na utulivu wa nchi yake. Sasa viongozi wa dini tunahusikaje? Sisi tuna dhamana ya moja kwa moja ya kuhusika kwenye amani, kwa sababu kwanza dini yenyewe imebeba amani, lakini sisi tuna dhamana kubwa kwa sababu tunao watu wanatusikiliza.
Kwa hiyo tukisimama imara tunaweza kuwa watu walinzi wa amani. Na Tanzania, ndugu zangu, inajulikana ni nchi yenye kujali sana amani.
Naye mkuu wa wilaya ya Iramba Bwana Suleiman Yusuf Mwenda amewataka viongozi wote wa dini kuitangaza amani, kwani wao ndio muhimili mkubwa katika malezi ya vijana.
Viongozi wenzetu wa dini, lakini na wazee. Moja ya kazi kubwa ya wazee ni malezi, ndio eh? Na kazi moja ya viongozi wa dini ni malezi. Viongozi wa kidini wanalea kiroho na viongozi wetu wazee wetu wanalea kimila, kidesturi. Lakini yote kwa ujumla kazi yake ni malezi. Sasa kwa sababu kwetu bado hayajafika kwa kiwango kikubwa, lakini yapo, na nchi ni hii hii na mipaka ni hiyo hiyo. Tusisubirie mpaka litokee Iramba ndo tuanze kuitana, jamani, na kwetu yanatokea. Tunaposikia kwa wenzetu yanatokea, sisi ni wajibu wetu kujiandaa na kuhakikisha kwamba tunayazuia asije kutokea kwetu.
Wazee mashuhuri wameitaka serikali kurekebisha baadhi ya sheria ili kuziba mianya kwa wahalifu kujihisi hawana hatia na kuitaka kamati ya amani kuwa na vikao vya mara kwa mara ili kujadili masuala ya amani kabla.
Amani ni kitu cha muhimu. Heri ukose chakula kuliko kukosa amani, japo kuwa kuna haki za binadamu. Hii hukumu ya kunyongwa mpaka kufa ilikuwa inasaidia sana, kwa sababu aliyeua na yeye akanyongwa hatutamuona, aliyemuua hatumuoni, na yeye aliyeua hatutamuona. Huku limeshatoka fundisho tayari kwenye yule anayefikiria kwenda kuua.
Hiyo mimi naomba hivi, mashehe, maimamu pamoja na wale wa kanisani, viongozi, tunakutana na watu kila siku. Kila siku tunakutana na watu. Hebu naomba basi angalau ujumbe huu uingie kule ndani, yaani katika wale ambayo tunawaambia habari za Mwenyezi Mungu, ili waweze wakazishika vizuri, ili mauaji haya yakome mara moja.
Jambo linakuja kwa ugumu kiasi hichi, mimi naliona ni gumu kwa kichwa changu. Tukutane karibu karibu ili tuweze kubadilishana mawazo la kwako la kwangu, ili baadaye tukwenda kushinda. Lakini
Na katika hatua nyingine, viongozi wa dini pamoja na mkuu wa wilaya wamewahamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi katika zoezi la upigaji wa kura linalotarajia kufanyika mwaka 2024 na mwaka 2025 katika uchaguzi mkuu ili waweze kupata kiongozi bora na mwenye hofu ya Mungu.
Tunavyofahamu nchi yetu kikatiba huwa tunapiga kura kila baada ya miaka mingapi? 5. Lakini kama tunavyofahamu watu wanakufa na kuna wengine wanakuwa wanafikia umri wa kupiga kura. Kwa hiyo daftari hilo linaboreshwa kila baada ya miaka mingapi? 5. Inaboreshwa kwa nini? Kwa sababu kuna wengine wanakufa na kuna wengine walikuwa hawajafikia umri wa miaka 18 wa kupiga kura, wanaingia kwenye daftari hilo. Sisi viongozi wa dini tuwe mstari wa mbele kuhamasisha.
Chagueni watu wenye ufahamu bila kujali dini. Sawa ndugu zangu.
Tunaenda kufungua kampeni, tutakuwa na kampeni hapo. Tunaenda kufungua kampeni, watu wakanadi sera zao. Hatufungui majukwaa ya kwenda kutukana.
Kikao cha viongozi wa kamati ya amani wilayani Iramba kimehudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Iramba, viongozi mbalimbali wa dini, maafisa wa jeshi la polisi pamoja na wazee mashuhuri wa tarafa ya Ndago. Kutoka katika tarafa hii ya Ndago, mimi ni Yosia Emmanuel na hii ni YOA TV.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata update zetu kila siku. Alamsiki.